Kwa sababu wameshindwa kutawala mawazo yao, wameshindwa kutawala mihemuko yao, wameshindwa kutawala appetite zao, wameshindwa kutawala. Kuna jamaa mmoja alipiga mke wake mpaka akaua kwa sababu alishindwa kufanya nini? Kujitawala. Anasema asiyetawala nafsi yake ni kama mji uliobomolewa. Yaani katika lugha ya mahusiano, asiyeweza kutawala nafsi yake, yani mahusiano hayapo, yalishakufa kabla hayajaanza. Maana we ni mtu wa kulipuka, tukifanya hivi lipu, tukifanya hivi lipu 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 lipu. Sasa utakaaje? Utakaaje? Bwana asifiwe sana. Lazima tujifunze kumwamini Mungu kwamba anawalinda wenzetu, wenzi wetu. Vinginevyo huwezi. Yule jamaa mke wake alikuwa anasoma chuo kikuu, kwa hiyo wakawa kwenye discussion mahali fulani kule Arusha. Kwa hiyo kabla hawajamaliza discussion akajisikia kichwa kinamuuma. Akawaambia wenzake, naondoka jamani, mimi hali yangu sio nzuri, ngoja niende tu nyumbani. Kwa hiyo akaondoka. Wenzake walivyomaliza discussion wakamtumia message kwamba kesho tunakutana pale pale kwa jana. Short like that. Kesho tunakutana pale pale kwa jana. Mwanaume alivyokuja akapekua pekua na nini, akaona ile message kwa mwanamke. Hey, alichokuwa anakiwaza yeye alikuwa anajua mwenyewe. Alikiwaza akachukulia kwamba ndiyo kitu sahihi bila kutafuta taarifa za kutosha. Kaambia, mpuzi wewe, unaumwa nini na meseji zako za kimalaya hizi, eh? Kesho ndio utakuwa huyu aliyoandika hii ni nani? Utaniambia huyu ni nani? Kabla hajapewa maelezo akapiga, akapiga, akapiga. Mama akaishia. Sasa stories zinakuja, zinakwenda, zinakwenda, zinakwenda. Wale wanafunzi wenzake wakapata hayo maelezo, wakasema mbona ile message tuliyotuma ni sisi kwamba kesho discussion yetu itaendelea pale pale kwa jana. Umeona? Anakuja kurealize kashapoteza mke tayari. Kwa sababu ya nini? Ameshindwa kutawala hisia zake, namna anavyowaza, mihemuko yake na ghadhabu zake, ameshindwa kuzitawala. Mahusiano yakaishia hapo, tena kwa njia mbaya kabisa. Mbaya kabisa. Asiyetawala roho yake au nafsi yake ni mfano wa mji uliobomolewa ambao hauna ukuta, hauna ulinzi. Hauna ulinzi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lazima tujue kutawala appetite zetu. Si unajua tunaposema appetite, unakuwa na hamu hamu. Usipotawala hizo hamu hamu au hizo shauku shauku, I'm telling you, huwezi kutunza mahusiano. Huwezi. Huwezi. Kwa sababu kama wewe ni mtoto wa kiume, kwani si unaonana na wasichana wa kila design? Waliopeleka nywele huku, wale kesho wakarudisha huku, unawaona eh? Waliopeleka nyuma, sijui kesho wakavaa, si unakutana nao? Waliovaa sijui nguo za. Sasa ukishindwa kucontrol appetite zako, I'm telling you, huwezi kutunza mahusiano kabisa. Hata mtoto wa kike unawaona wafupi kama mimi, unawaona. Warefu unawaona, magiant unayaona, eh? Wanaongea vizuri, sema natamani navyoongea, unawaona. Wenye kauli nzuri, sema jamani ule kaka jamani ana kauli nzuri, unawaona. Control your appetite. Alichokupa Mungu ndicho cha kwako. Learn to appreciate.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia watoto wa kiume juzi pale alipopita. Dada mmoja rafiki yangu ana mume wake, kwa hiyo zote wanapita kwenye gari, wako kwenye gari yao. Sasa mahali wanapopita huwa kuna maduka maduka hivi, kwa hiyo kuna saluni na ni maduka maduka. Kwa hiyo mume wake kila akipita pale huwa macho anatoa kwenye yale maduka namna hii. Yaani kawaida tu kwamba yani si dirisha la gari liko wazi, kwa hiyo of course utaangalia tu. Kwa hiyo kumbe mke wake ame notice, akamuuliza siku akamwambia, "Wewe kila siku huku unaangaliaga angaliaga nini? Kila tukipita hapa unaangaliaga angaliaga nini?" Unaangalia. Kwa hiyo mwanamke kuna mawazo yalikuwa yanaendelea kwenye akili yake. Sasa amefika mahali ameshindwa kuvumilia. Akapasuka. Huku unaangalia angalia. Sasa nikawa nawaambia, unajua mtengeneze mwenzako katika mazingira ambayo hata asipokuwa na wewe anaweza kujitawala. Kwa sababu maneno ya namna hiyo ni kama unataka kumfanya yeye awe kama ni robot fulani. Mungu hajatuumba sisi kama robot. Amepita mtu ataangalia tu. Yaani unaweza, yani utaangalia tu. Na mwisho wa siku uta control appetite zako. Bwana asifiwe sana. Waswahili wanasema kwani macho yanapazia. Sasa unataka kumfanya mume wako ameendesha gari, yani yuko kaangalia mbele tu namna hiyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtengeneze katika namna ambavyo akiangalia atasema lakini mimi nina wa kwangu. Akiangalia atasema lakini mimi nina wa kwangu. Yaani anajicontrol yeye mwenyewe. Huwezi ukamcontrol kwa maneno namna hiyo kumfanya sasa akiwa na wewe anasema hivi aweka hivi. Lakini asipokuwa na wewe je, inakuwaje? Maana hutembei naye kila mahali. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapata wapi uwezo wa kutawala nafsi yako? Mahusiano yako na Mungu ni muhimu sana. Ndio maana kwenye ile Waefeso nafikiri sura ya 5 mistari kama sura ya 3 nafikiri mstari wa 15 kule 17 anasema kwamba tusilewe kwa mvinyo, tujazwe Roho. Tujazwe Roho. Waefeso sura ya 3, kasome pale. Tujazwe Roho. Maana yake unajua ni nini? Kwamba mtu aliyojazwa, aliolewa kwa mvinyo, yani anakosa control. Kwa hiyo ndio maana anakwenda hivi kwa sababu anapepesuka hivi, eh? Kwa sababu amekosa nini? Anapelekwa pelekwa na ule mvinyo. Na unapojazwa Roho, Roho ndio anakucontrol, kwamba anakupeleka anavyotaka yeye na sio kama unavyotaka wewe. Na ndio maana Daudi akaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 133. Zaburi ya 119 mstari wa 133. Huu mstari ni muhimu sana, usikutoke kwenye maisha yako. Zaburi ya 119 mstari wa 133. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Napenda maneno haya. Manake kama neno la Mungu haliwezi kuelekeza hatua zangu, uovu utanitawala. Uovu ukishanitawala, mahusiano hayapo. Mahusiano hayapo. Maana uovu ndio umekucontrol. Sasa Daudi anamlilia Mungu. Na Daudi unajua anaandika out of experience. Anajua uwezo ulioko kwenye neno la Mungu kwamba uzielekeze hatua zangu kwa neno lako. Hulijui neno la Mungu, hatua zako haziwezi kuelekezwa na neno la Mungu. Ndio maana hata sehemu nyingine anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Anasema tena, anasema kwamba moyoni mwako nimeliweka neno lako Mungu, nisije nikakutenda dhambi. Neno. Neno. Sasa kama neno la Mungu linaweza likazielekeza hatua zetu, na neno la shetani linaweza kuelekeza pia hatua zako. Uwe na uhakika huo kabisa. Neno la shetani pia linaweza kuelekeza hatua zako. Nikutolee mfano. Kuna dada mmoja alikuwa ameolewa na kijana mwenzetu.
Yule kijana akawa ni business person, akawa amechukua mikopo huko, akawa amesucceed sana, kampuni yake ikawa inakwenda vizuri, maisha yanakwenda, amezaa watoto wawili. Baadaye biashara zikakata, akafilisiwa filisiwa na mabenki na nini. Shetani akaweka neno kwenye kinywa cha mama mkwe. Lile neno likaja kwa mtoto wake wa kike, akamwambia, unasubiri nini kwa huyo mwanaume? Atakutunza tunzaje? Hana kitu, walete watoto huku, achana naye. Na yule dada alikuwa anafanya kazi serikalini. Badala ya kusema kwamba huu ndio muda wa kushikamana na mume wangu na kuhakikisha tuna rescue familia, yeye hatua zake zikaelekezwa kwa neno la kishetani lililopita kwenye kinywa cha mama. Kwa hiyo akaamua kumwacha mmewe. Mmewe anamwambia kweli? Anaambia bwana, mimi basi. Watoto wake wanakuja wanamwambia, baba, bibi ametuambia kwamba tuko kule kwa sababu wewe huwezi tena kututunza. Kwa hiyo nataka kukwambia nini unasikia inajalisha sana, kwa sababu kama ni neno la kishetani linaweza kuelekeza hatua zako, na kama ni neno la Mungu linaweza kuelekeza hatua zako. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anamwambia Kaini, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Hutapata kibali kwa Mungu ukitenda vyema. Ukitenda vyema hutapata kibali kwa mmeo. Ukitenda vyema hutapata kibali kwa mkeo. Anamwambia dhambi iko mlangoni inakutamani. Kwa maneno mengine anamwambia hivi, dhambi itakuondolea kibali kwa Mungu. Dhambi itakuondolea kibali kwa mmeo. Dhambi itakuondolea kibali kwa mkeo. Ukitenda vyema hutapata kibali. Ili upate kibali kwa mmeo, tenda vyema. Ili upate kibali kwa mkeo, tenda vyema. Maana yake anasema usipotenda vyema utakosa fursa ndani ya moyo wa mmeo. Utakosa nafasi ndani ya moyo wa mkeo. Utakosa nafasi katika moyo wa Mungu kama hutatenda vyema. Na unajua kibali, kibali maana yake ni favor. Maana yake unapokosa kibali kwa mkeo, yani kila unachokisema hakiwezi kusikilizwa, kila unachoomba huwezi kupewa, yani umekosa kibali, umekosa nafasi moyoni mwake. Na nini kinachofanya mtu akose nafasi kwenye moyo wa mwenzi wake? Ni dhambi. Ndio maana niliwaambia nitawafundisha siku nyingine tukipata nafasi madhara ya dhambi au roho ya zinaa kwenye mahusiano. Yaani ikishatukia tu kibali kinaondoka kabisa kwenye moyo wa mwenzako. Unakosa nafasi kabisa. Na ukishakosa nafasi, mahusiano hayapo tena. Na unajua, kwa sababu tulisema siku ya kwanza kwamba mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu. Kwa hiyo unapotenda dhambi, unapokuwa kwenye mahusiano, mtu wa kwanza uliyemkosea sio mkeo, ni Mungu. Alafu ndio anafuata mkeo. Mtu wa kwanza uliyemkosea sio mmeo, kwanza ni Mungu, alafu ndio anafuata. Kwa hiyo dhambi yoyote unayoitenda kwenye mahusiano, wa kwanza unayemuumiza ni Mungu. Kwa hiyo kwanza unakosa kibali kwa Mungu. Ukishakosa kibali kwa Mungu, unakuja kwa mkeo au kwa mmeo, au kwa rafiki au kwa ndugu, namna hiyo. Kijana mmoja akawa ananiuliza, anasema, sasa mke wangu amechepuka, nimejua ninalala naye vipi tena? Alikuwa ananiita sweetheart, sweet darling, kumbe ni uongo mtupu. Manake ananiambia kwamba ameshakosa kibali kwenye moyo wangu. Ilinigharimu sana neema ya Mungu na mkono wa Mungu kuwafanya waweze kurudi, ili kibali kirudi, kibali cha yule dada kirudi kwa mme wake. Na kwa neema ya Mungu waliweza kurudi na maisha yanaendelea. Lakini nataka kukuambia gharama yake hujawahi kuiona. Manake Mume alikuwa amempa uhuru, amempa fursa. Miaka ananiambia 10 na kitu, sijawahi kupekua pekua simu yake, mimi nilimtrust. Lakini sasa hivi akirudi tu simu zote pale, mpaka anaona kero, anasema sasa anashikashika mno simu yangu. Nikamwambia umeyatengeneza mwenyewe. Sasa kama hakuna kitu kibaya, kuna shida gani asishike simu yako? Mpe uhuru. Ponya moyo wake kwa kufanya nini? Kwa kumruhusu ajiridhishe kwamba beyond reasonable doubt, kwamba hakuna tena mashaka mashaka. Mwachie. Na niliwaambia hapa, mimi simu zangu hizi sijui tatu ngapi nilizo nazo, mimi nikirudi tu huwa naziweka pale, alafu nampa nafasi. Simwambii kwamba angalia, najua tu ataangalia. Najua tu ataangalia. Kwa hiyo nampa nafasi. Atakagua, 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 kwa sababu kwanza pia ni ulinzi kwangu mwenyewe. Ni ulinzi kwangu mwenyewe.